Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Na leo nimewaletea upishi wa kutengeneza samaki na kuweka viungo. Hope utaipenda hii recipe na wewe utajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Karibuni tujifunze. Na katika mahitaji yetu ya kupika samaki ya kukaranga, utahitaji hapa nina samaki kilo 1 niliowaosha vizuri na kuwatoa taka zote, kama mnavyowaona samaki wenyewe ni wasafi. Kisha hapa nimeponda tangawizi na pilipili manga, hii hapa ni chumvi, na hii hapa ni kitunguu saumu, na haya hapa ni maji ya limao. Tutaanza na kumkata samaki wetu mitai kama hivi ili viungo viingie huku ndani. Utaendelea kuwakata samaki wako wote hivi hivi mpaka utakapo kuwamaliza. Hatua inayofuata baada ya kuweka mitai yetu kama hivi, utaekelea viungo katika hii mistari katika samaki wako wote utaweka hivi hivi, yani kiungo baada ya kiungo. Tukimaliza kitunguu saumu tunaweka tangawizi, kisha mwisho kabisa tutaweka limau na chumvi. Utaendelea na kuweka chumvi kiasi chako mwenyewe unavyopenda, kisha utawafanya hivi ili samaki wote waingie chumvi vizuri. Utaendelea kuweka tangawizi kama hivi katika kila mstari ili samaki wako aingie viungo, akolee viungo vizuri. Utaendelea kwa samaki wote hivi hivi mpaka utakapomaliza samaki wako wote kuwaweka viungo ya kitunguu, ya tangawizi na pilipili manga. Hatua inayofuata tutaweka limao letu kwenye samaki wetu ili kuwapa samaki ladha nzuri. Utawachanganya vizuri samaki wako na kuwaacha kiasi cha dakika 10 ndo wakarange na mafuta. Na baada ya dakika 10 bandika mafuta yako jikoni kama hivi. Yakishashika moto, utaanza kuweka samaki wako mmoja baada ya mmoja kama hivi ninavyoweka mimi. Utawaacha samaki wako wapikike vizuri kwa chini, usiwageuze geuze samaki wako kwani watavurugika katika mafuta. Na baada ya samaki wako kuiva upande wa chini, utageuza upande wa juu kama hivi, nako pia aive kama ule upande wa chini. Na baada ya samaki wako kuiva vizuri kama hivi, utawatoa katika moto na uhakikishe umeandaa sehemu ambayo utaweka samaki wako ili watoke mafuta. Na utaendelea kuwapika samaki wako wote hivi hivi mpaka utakapomaliza samaki wako wote. Na samaki wetu wameshaiva kama mnavyoona, wametokezea vizuri na wamekauka vizuri katika mafuta. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.